Na changamoto ya baadhi ya wafanyabiashara kutoka nje ya nchi moja kwa moja na kuja kununua mazao mashambani. Lakini tunashukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alipiga marufuku kupitia Mheshimiwa Bashe, Waziri wa Kilimo, pamoja na mawaziri wengine walipinga sana hilo swala kwa sababu linafifisha wafanyabiashara wetu wa ndani na pia inaleta hali ambayo sio nzuri kwa sababu hata usalama pia unaweza kuathirika. Lazima tuhakikishe kwamba hilo pia tunalisimamia na imekuwa ikijitokeza kwa baadhi ya maeneo, na tunashukuru baada ya serikali kupiga marufuku hiyo hali iliweza kuondoka na ikaweza kujirudia tena. Wito tu kwamba watu wasiingie kinyemela kutoka nje ya nchi, kwa sababu bahati nzuri vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko vizuri. Wanaendelea kufanya kazi. Watakapokuwa wamebainika, hatua kali za kisheria na hatua kali za nchi zitachukuliwa dhidi yao.
Ana soko la kusupply mpunga labda China na Ujerumani, anahitaji tani za kutosha, na wewe ulishafunga mkataba na mtu fulani waliyekusapoti labda viuatilifu, mbolea kwa ujumla, huwa mnafanyaje? Huwa mnavunja mkataba? Kwa hiyo hapo ndo huwa vita inatokea. Alishapatikana mtu wa cash kubwa ambayo mkulima anaona kabisa kwamba hapa nikishaiuza ninatoboa, lakini tayari kashaweka mkataba kule. Kwa hiyo mara nyingi wakulima huwa hawataki kusema uhalisia wao kwamba kuna mkataba, lakini wakati wa mkataba huwa mnapeana terms zipi? Labda pengine tuhusishe wataalamu wa serikali wakati mnafanya hiyo mikataba. Lakini cha tatu, mheshimiwa, niwaombe TanTrade pia kwa nafasi yenu. Hii ni kesi ambayo nimeisikia sana kwamba tayari hata mabenki wengine wanaingia mikataba na wakulima kwa support, lakini wana delay kupeleka vile vitu ambavyo kwa muda, ikiwepo pembejeo, lakini ikiwepo kama vile.
Tunavyofahamu Mbarali, asilimia 30 ya mpunga unaozalishwa Tanzania unazalishwa Mbarali. Kwa hiyo ni sehemu kubwa sana ya uzalishaji wa mpunga, hususan mchele kwa kuuza nje ya nchi. Sasa na soko huru la Afrika kama tunavyofahamu lina idadi kubwa ya watu takriban bilioni 1.3. Na ndio maana viongozi wa Afrika walichukua jukumu la kufanya makubaliano ili kuwawezesha wananchi wa nchi hizi za Afrika kuwa huru kufanya biashara kwa kuwapunguzia baadhi ya vikwazo na masharti kadhaa. Hii ni kutokana na ukweli kwamba katika Afrika biashara tunazofanya wenyewe kwa wenyewe, wanaita intertrade trade kwa ni asilimia 18 tu ukilinganisha na mabara ya wenzetu.
Changamoto ambayo nimeiona mwaka huu ni vile ambavyo tunatoka tunaenda polini kwenye manunuzi ya mpunga, tunakutana na soko la mpunga liko bei juu tofauti na soko la mchele la kuuzia tunapokuja kukoboa. Tunapofika polini tunakutana na watu ambao